Usipobadilisha mtazamo wako na usipobadilisha fikra zako, kamwe usitegemee kubadilisha jambo lolote kwenye maisha yako, kwa sababu mtu anakuwa matokeo ya jinsi aonavyo nafsini mwake na jinsi awazavyo ndani ya nafsi yake. Ina maana kwamba usimlaumu mtu yeyote ikiwa maisha yako yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu jinsi ulivyo umeamua kuwa, na wewe ni matokeo ya vile unavyoona ndani ya nafsi yako. Ina maana kwamba ili upate kubadilisha jambo lolote kwenye maisha, inakubidi kwanza ubadilishe mtazamo wako. Kama tulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Baba yetu ametuumba ili kwamba tupate kuwa watawala kwenye ulimwengu huu, tupate kutawala dunia kwa kuendesha na kuathiri dunia kwa mapenzi yake ambayo amekusudia mwenyewe. Kwa hiyo ili kwamba tupate kutawala tena na kurudi kwenye mamlaka yetu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametupatia kwa ajili ya kutawala. Yesu ndio maana alivyokuja, alikuja na msemo wa kwanza kwamba tubadilishe na kufikiri kwetu. Katika kitabu cha Mathayo 4:17 Biblia inasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ina maana kwamba ili upate kupokea ufalme inakubidi kwanza utubu. Aya, neno tubuni maana yake nini? Haimaanishi kwamba ni kutubu dhambi, hapana. Neno tubuni kwenye Kiingereza inaandikwa repent. Repent ikiwa na maana kwamba badilisha namna kufikiri kwako, kwa sababu ulimwengu mzima na wanadamu wote walikuwa wameshavurugwa na maisha ambayo wanayaishi, walikuwa wameshapoteza zana halisi ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia wanadamu wapate kuishi hapa. Kwa hiyo Yesu alipoleta ufalme alihitaji kwamba watu wapate kubadilisha kwanza namna kufikiri kwao, wabadilishe namna ya mtazamo wao jinsi ulivyo, kwamba wasiwe watumwa, wao ni watawala, ili kwamba kishabadilisha namna kufikiri kwao na mtazamo wao, ndipo wapokee sasa ufalme na wapate kuishi kama wafalme katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekusudia wapate kutawala. Kwa matokeo ya kila chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako ni inategemea na jinsi gani ulivyoamua kuwa na jinsi gani wazavyo katika nafsi yako. Kwao badilisha kwanza mtazamo wako, badilisha fikra zako, ndipo mengine yatakapobadilika kwenye maisha yako. Hata hivyo huwezi ukapokea ufalme usipobadilisha fikra zako na mtazamo wako.
Baba wa mbinguni na akusaidie katika kutimiza yale ambayo amekusudia uyatimize katika maisha yako. Amen.